Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anapinga mpango wa kuipa Ukraine makombora aina ya Taurus ya masafa ya kilomita 500 licha ya Ukraine kusisitiza maombi juu ya silaha hizo. Vyanzo vya serikali vimethibitisha msimamo huo wa Kansela Scholz kwa shirika la habari la Ujerumani la DPA. Hata hivyo, kansela wa Ujerumani yuko tayari kuliangalia tena suala hilo baadaye, lakini kwa sasa amesema hatatoa kibali cha kuipa Ukraine makombora hayo. Badala yake, Ujerumani inakusudia kuweka mkazo juu ya kuipa Ukraine mizinga na makombora ya ulinzi wa anga. Kwa mujibu wa gazeti la Ujerumani Bild, uamuzi wa kansela Olaf Scholz umeshawasilishwa kwa Ukraine. Ukraine ilianza kutoa maombi juu ya makombora ya Ujerumani aina ya Taurus mnamo mwezi wa Mei. Ujerumani inahofia makombora hayo ya masafa ya kilomita 500 yanaweza kushambulia ndani ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo Ujerumani ni kwamba maelfu ya watu wamefanya maandamano katika mji wa Munich kusini mwa Ujerumani kupinga vita na kupewa silaha Ukraine. Vyombo vya habari vya Ujerumani vimeripoti kuwa maandamano hayo yamefanyika chini ya kauli mbiu ya Munich inasimama na uhuru bila silaha. Waandamanaji hao waliokusanyika katika medani ya Marienplatz mjini Munich, wakati nchi hiyo ya Ulaya ikiadhimisha duru ya 33 ya siku ya Umoja, wametoa mwito wa kusitishwa vita vya Ukraine sambamba na kuanza mazungumzo ya amani. Kadhalika, waandamanaji hao wameitaka serikali ya Ujerumani ijiondoe katika muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO. Miongoni mwa shaksia maarufu walioshiriki na kutoa hotuba kwenye maandamano hayo ni mwanasiasa Jürgen Todenhöfer na mwandishi wa vitabu Markus Krah. Nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani zimeendelea kurundika na kumiminia silaha Ukraine, zikiwemo hata zilizopigwa marufuku kimataifa. Ujerumani imeipa Ukraine silaha na zana nyingi za kijeshi zenye thamani ya mabilioni ya euro, vikiwemo vifaru vya kisasa kabisa aina Leopard 2. Vita vya Ukraine vinatajwa kuwa ni fursa ya kufanya majaribio silaha za kisasa na kutumiwa silaha za zamani za nchi nyingi za Ulaya za muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO, ikiwemo Ujerumani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Marekani Joe Biden amedhihirisha wasiwasi wake kuwa mgogoro wa kisiasa unaoendelea huko Washington unaweza kuweka mashakani msaada wa taifa hilo kwa Ukraine. Katika muda wa takriban mwezi mmoja na nusu, bunge la Marekani linatarajiwa kuidhinisha bajeti ya mwaka ujao ambayo ikulu ya White House inatarajia kuwa itajumuisha pia msaada mpya kwa Ukraine wa dola bilioni 24. Ofisi ya Rais Biden imesema fedha hizo ndizo zinazohitajika ili kuendelea kuunga mkono juhudi za Ukraine kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Hata hivyo, utawala wa Biden unakabiliwa na tatizo kubwa kwa kuwa wabunge wa mrengo mkali wa kulia wanapinga vikali msaada huo kwa Ukraine, jambo lililochangia pia kuondolewa katika wadhifa wake spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Kevin McCarthy. Alipoulizwa kuhusu athari za kuondolewa kwa Kevin McCarthy na msaada kwa Kiev, Rais Biden amewaambia waandishi wa habari siku ya Jumatano kuwa jambo hilo linamtia wasiwasi. Nikimnukuu anasema, lakini ninafahamu kwamba kuna wabunge wengi waliochaguliwa katika baraza la wawakilishi na katika baraza la Seneti kutoka pande zote mbili ambao wanaunga mkono msaada wa ufadhili kwa Ukraine, aliongeza Biden. Biden amesisitiza kuwa ushindi wa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi ni kwa maslahi ya Marekani na washirika wake. Siku ya Alhamisi, Biden amekutana na washauri wake wa karibu wanaohusika na masuala ya usalama wa taifa, akiwemo mkuu mpya wa majeshi, ili kujadili miongoni mwa mambo mengine suala hili la msaada kwa Ukraine. Biden ameahidi kutoa hotuba itakayosisitiza umuhimu wa msaada wa kifedha na kijeshi kwa Kiev katika dhamira ya kutafuta uungwaji mkono wa wabunge wengi. Ni muhimu kwa Marekani na washirika wake kutimiza ahadi zetu, amesema Biden. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani anafahamu ni jinsi gani baraza la Congress, lakini pia maoni ya umma nchini Marekani yalivyochoshwa na misaada hiyo kwa Ukraine. Joe Biden amesema Washington ilizileta pamoja nchi zaidi ya 50 ili kuisaidia Ukraine na kwamba kwa sasa wanao uwezo wa kufadhili msaada ujao, akisisitiza kuwa zipo njia zingine za kupata pesa bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Taasisi ya Ujerumani ya Kiel inayojikita katika uchumi wa dunia na inayofuatilia misaada inayotolewa kwa Ukraine imebainisha kuwa msaada wa Marekani kwa Ukraine umefikia takriban dola bilioni 75, ikiwa ni pamoja na zaidi ya dola bilioni 42 za msaada wa kijeshi. Hii inaifanya Marekani kuwa mchangiaji mkubwa zaidi duniani kwa taifa hilo, kwa mujibu wa AFP. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, viongozi wakuu wa mataifa ya Ulaya wanakutana mjini Granada, Uhispania, kujadili masuala ya usafiri, nishati na akili bandia, Lakini mzozo wa Ukraine na Nagorno-Karabakh itakuwa juu kwenye ajenda. Viongozi hao 50 wameutumia mkutano wa kilele wa usalama wa Ulaya wa Granada kusini mwa Hispania kusisitiza juu ya kusimama pamoja na Ukraine, wakati ambapo azimio la nchi za magharibi likionekana kudhoofika kwa kiasi fulani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kudumisha umoja huo kwa sasa ndio changamoto kuu licha ya msaada wa kisiasa, kiuchumi na kijeshi. Mapambano ya kuiokoa Ukraine kutokana na uvamizi wa Urusi kimsingi yanakabiliwa na mkwamo. Kwa mujibu wa taarifa, upinzani imara dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin umeonyesha nyufa kwa sababu ya migogoro ya kisiasa ya ndani ya Marekani na pia katika Umoja wa Ulaya. Rais wa Marekani Joe Biden ameyatolea mwito mataifa yenye nguvu duniani kuendelea kushikamana katika kuiunga mkono Ukraine, wakati ambapo mustakabali wa Marekani wa kuisaidia Ukraine ukipingwa na wahafidhina wa chama cha Republican wanaotaka msaada wa fedha kwa Ukraine ukatwe. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Twende kwa rais wa Marekani Joe Biden, ambapo alikataa kubainisha iwapo alimwahidi mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba makombora ya kitaalamu ya ATACMS yangetumwa Ukraine. Alipoulizwa ikiwa aliahidi kutoa makombora ya masafa marefu ya ATACMS kwa Kiev wakati wa mazungumzo yake na rais wa Ukraine Biden alisema, "Nimezungumza na Zelensky na kila kitu alichouliza tumekifanyia kazi." Wakati hayo yakijiri katika uwanja wa kivita ni kwamba tahadhari ya uvamizi wa anga imetangazwa Alhamis kwenye mikoa mitano kote Ukraine, kulingana na tovuti rasmi ya tahadhari ya uvamizi wa anga. Ving'ora vya uvamizi wa anga vilisikika kwenye mikoa ya Dnipropetrovsk, Kirovograd, Poltava, Sumi na Kharkov. Tahadhari ya uvamizi wa anga ilighairiwa baadaye. Tukisalia hapo hapo katika uwanja wa kivita, wacha nikupe ripoti ya kile ambacho kinaendelea kushika kasi bila kupepesa macho wala kutikisa sikio. Vikosi vya Urusi vilishambulia vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuua na kujeruhi takriban wanajeshi 170 wa Ukraine na kuharibu malori manne ya mizigo na mitambo ya silaha iliyotengenezwa Marekani. Hiyo ilikuwa ni karibu na Jamhuri ya Watu Lugansk, Timkovka na Sinkovka katika mkoa wa Kharkov, wizara imesema kwenye taarifa yao. Kwenye eneo la Krasny Liman, vikosi vya Urusi vimezima mashambulio mawili ya jeshi la Ukraine kwenye eneo hilo. Ilikuwa ni karibu na makazi ya Chervonaya Dibrova huko Lugansk, jamhuri huko Lugansk, na hasara za adui katika mwelekeo huo kwenye saa 24 zilizopita zilifikia wafanyakazi 80 wa Ukraine waliouawa na kujeruhiwa, ndege mbili za kivita pamoja na mtambo wa Hoza D-30. Vilevile vikosi vya Urusi huko Donetsk vimezima mashambulio mawili ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Donetsk na kujeruhi takriban wanajeshi 210 wa Ukraine. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Krasnogorovka, Pervomaiskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 80 wa Ukraine kwenye eneo la kusini la Donetsk katika siku iliyopita. Taarifa yao wanasema katika mwelekeo wa kusini mwa Donetsk, vitengo vya kikundi cha vita vya mashariki vilivyoingiliana na ndege za jeshi na silaha vilisababisha uharibifu kwa vikundi vya shambulio vya jeshi la 58 na 72 la jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Urozhainoe, Nikolskoye na Novomihailovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kurudisha nyuma Jamhuri ya Watu Donetsk. Mashambulizi ya kikosi cha 128 cha ulinzi wa eneo karibu na makazi ya Priyutnoye katika mkoa wa Zaporizhzhia. Pia adui alipoteza zaidi ya wafanyakazi 80 wa Ukraine, magari mawili na bunduki ya kujiendesha ya Pion, wizara hiyo ilisema. Huko Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi vimewaondoa zaidi ya wanajeshi 35 wa Ukraine kwenye eneo hilo karibu na makazi ya Rabotino katika mkoa wa Zaporizhzhia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo katika uwanja wa kivita, tutizame katika maeneo ya Kherson ambako huko pia moto umeendelea kuwaka. Wafanyakazi wapatao 45 wa Ukraine na magari mawili yaliharibiwa katika mwelekeo huo wa Kherson. Huko Kirovograd, vikosi vya Urusi vimeharibu ghala la risasi la Ukraine katika mkoa huo karibu na makazi ya Bogdanovka katika mkoa wa Kirovograd. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi, lakini kwa ujumla malengo yafuatayo ya Urusi yameweza kutimizwa, ikiwa ni pamoja na kuleta hasara kubwa kwa jeshi la Ukraine, ikiwemo ndege 484 kuteketezwa, helikopta 250, ndege za anga zisizo na rubani 7518.
Mifumo 440 ya makombora kutoka ardhini hadi angani, vifaru 12,334 na magari mengine ya kivita pamoja na mfumo wa roketi nyingi 1160, vifaa vya kufyatua risasi, bunduki na mizinga 6658 na magari maalum ya kijeshi 13,809. Wizara hiyo imetoa takwimu hizo. Hebu tumtizame mwamba Vladimir Putin, kile ambacho amezungumza huko katika taifa lake la Urusi. Anasema baadhi ya nchi baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti zilikosea utayari wa Urusi kwa mwingiliano mzuri wa kuwasilishwa. Anasema katika kikao cha klabu ya majadiliano ya Valdai alisisitiza ukweli kwamba baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti, Urusi na nguvu zake zote na nia njema ilijiunga na michakato ya kujenga mpya kama ilionekana zaidi ya utaratibu wa dunia. Jambo zuri ni kwamba nchi yetu ina uwezo wa kutoa mchango mkubwa kwao. Kwa kusikitisha, utayari wetu wa mwingiliano wa kujenga haujaeleweka na wengine ilikosewa kwa utii, kwa ridhaa kwamba utaratibu mpya utajengwa na wale ambao walijitangaza kuwa washindi katika vita baridi. Kwa kweli, kama utambuzi kwamba Urusi ilikuwa tayari kufuata miongozo ya mtu mwingine. Alikumbuka kuwa miaka 20 iliyopita, wakati mkutano wa kwanza wa klabu ya Valdai ulifanyika, nchi hiyo ilikuwa inaingia katika hatua mpya ya maendeleo yake. Urusi ilikuwa imeshinda tu kipindi kigumu zaidi na kupona baada ya kuanguka kwa muungano wa Sovieti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais Putin anasema uhusiano wa Russia na Iran ni mzuri mno. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sputnik, Rais Putin amesema hayo katika mji wa kitalii wa Sochi kaskazini magharibi mwa Urusi na kuongeza kuwa Moscow itafanya kila iwezalo kuimarisha uhusiano wake na Teheran. Tuna uhusiano mzuri sana na Iran na tutafanya juu chini kuimarisha uhusiano wa pande mbili wa mataifa haya. Rais wa Russia amebainisha kuwa nchi hiyo ina hamu ya kuanzisha taasisi za kielimu nchini Iran ambazo zitatoa mafunzo kwa kutumia Kirusi na kwa mujibu wa mitaala na mifumo ya nchi hiyo. Jumanne usiku, Rais Putin alizungumza na mwenzake wa Iran Ibrahim Raisi kwa njia ya simu, ambapo walijadiliana juu ya mahusiano ya pande mbili ya Moscow na Teheran. Saidi Raisi alisema anaridhishwa na kiwango cha uhusiano na ushirikiano baina ya Iran na Russia, huku akitoa mwito wa kutekelezwa haraka miradi ya pamoja ya nchi mbili hizi hasa katika nyuga za miundombinu na nishati. Wacha tutizame magazeti ya ukoo Ulaya, kile ambacho yameandika kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo bado vinaendelea kushika kasi. Gazeti la Nezavisimaya linasema Brussels kuharakisha mazungumzo juu ya Ukraine kujiunga na AU angalau kwa maneno. Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel alikiri uwezekano kwamba Ukraine inaweza kujiunga na AU ifikapo 2030 hata kama Kiev itashindwa kutimiza masharti 7 yaliyowekwa na Brussels. Mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya mwezi Disemba unaweza kutangaza kuwa uko tayari kuanza mazungumzo juu ya mlango wa Ukraine kwa AU, kulingana na vyombo vya habari vya Magharibi. Wataalamu waliambia Nezavisimaya gazeti kwamba matamshi ya kupigia debe uwezekano wa Ukraine kujiunga na AU ni njia kubwa ya uongozi wa AU kuharibu sifa yake. Hata hivyo, inaashiria uwezekano wa kweli kwamba uamuzi rasmi wa kuanza mazungumzo juu ya wanachama wa Umoja wa Ulaya unaweza kuja hivi karibuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.